Usiku. Bwana asifiwe sana. Na wale wako sasa uyazalilishe, ndio utaona viboko vyao usiku. Wako watu wanapata raha mchana tu, hata wameokoka, lakini usiku ukiingia ni changamoto kwao. Kula fimbo kweli, wewe ulijifanya mjanja. Sasa tunataka tufute chapa zote na mizimu, alama zote walizoweka wachawi. Unajua ukitiwa alama, yani utasafiri utaenda kokote tu, ukitiwa wachawi wanajuaga, wanakuona, wanaiona ile alama, sawa. Na majini yakitumwa kwako yanapewa alama yako, sura yako na alama, mtaona na alama hii. Yaani mimi hapa mke wangu aliwahi kupata ajali ya basi, sikumfahamu kabisa huyu, yaani mpaka ananionyesha ni yule pale, naenda uso umechaka, sikumjua, lakini kuna alama hapo najua, yaani najua kabisa kuna alama kwenye mwili wake nazijua. Kwa hiyo hata saa hizi tu niende, hata kama amefariki dunia, ukute zipo maiti nyingi hapa, kuna alama nikienda tu naangalia zile nitajua huyu ndiye mke wangu. Mnaelewa ninachosema? Na yale mamizimu sasa yanatiaga alama kwa watu. Kwa hiyo hata muwe watu wengi kiasi gani, anasema wewe nenda kaangalie tu alama hii, nenda ana alama hii tayari wananani, hata kama mnafanana kama Wachina watakuokoa tu, wewe njoo, twende hapa, twende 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 twende. Sasa ili wasikupate, futa alama. Tunaelewana? Niliwaambia tunatumia nini kufuta alama? Unajua, Bwana asifiwe. Unaweza ukahangaika kuombewa sana, ngoma yuko pale, tamaliza watumishi, wachungaji, mitume, manabii wote, idadi yao inaisha, mwisho unaanza kurudi ulipotoka, ngoma iko pale pale. Kumbe hoja ya msingi ni kujua kanuni. Kufuta zile alama utakukosa, lakini ni vizuri kujitenganisha na mizimu, sawa? Mizimu ambayo walichukua jina lako siku unazaliwa tu, umezaliwa umekatwa kitovu, wanakupa jina, au siku ya kukutoa nje wanakupa jina pale. Yaani unapewa jina la mizimu, jina la kuzimu, alafu baadaye ndio unapelekwa kanisani. Kumbe tayari ulishakabidhiwa kwa mizimu. Si umeelewa ninachosema? Haya majina ni hatari sana. Nasikia tu mtu anaitwa Mirembe naye anafurahia Mirembe. Tangu umesomaga Biblia yako uliwahi kuona Mirembe? Eh? Sasa limetoka wapi? Mnisaidie, hilo Mirembe linakuwa limetoka wapi? Si mjibu haraka. Sasa kwa nini mizimu wasikumiliki wakati nani Mirembe abe? Yanakuita mamizimu usiku hata wala Mirembe unaidea njoo twende ukaloge. Tayari unashangaa tu fulani nimemuona ananiwangia ni yeye kabisa. Si Mirembe. Sio ameliita. Nenda Mirembe ukafanya kazi, wanakutumia. Huna hata habari, lakini wamekuita kwa jina lako ili usitumike. Ndio maana kuna watu wanakuchukia. Kumbe nini? Sura yako inatumika, jina lako linatumika. Si mnaelewa? Ukifuta hiyo hawatakuona. Taita Mirembe uite. Bwana asifiwe.
Amina.
Na ndio maana wako watu wanapata ufahamu, wananitaabisha, tutabatizwa lini? Tutabatizwa lini? Wanajua thamani ya ubatizo. Kumbe kubatizwa unazika ule utu wa kale, sawa? Unafufuka, yani ndio maana kufa na kufufuka katika Kristo, unauzika ule utu wa kale, matabia na yale majina na nini na nini yote mle kwenye maji. Ukitoka watakiwa utoke ukiwa kiumbe kipya. Ndio maana unapewa jina. Sio, mnaelewa ninachosema? Kuna mtu aliwahi kubatizwa akaitwa Mirembe au Nyamisi. Kwa nini? Unajua walokole ni washamba baba. Bora wewe ulizaliwa na mchungaji. Huwa hawataki kutafiti vitu. Hawataki. Wao wanaenda tu niombewe, baba niombee nipate mtaji. Niombee nimepata mtaji na mizimu yake hivi. Huwezi kukua kiroho, ndio utakuwa hivyo kuombewa mtaji ukikatika tayari uko kwa nabii, niombee duka langu limefilisika. Anakuombea duka linajaa tena, likifilisika kwa mwingine tena hivyo. Yaani unahangaika, Yesu atakukuta unatanga tanga. Yaani kama mwenda wazimu hivi.
Si mnaelewa ninachosema? Umeelewa kabisa? Nataka tuombe sasa. Yaani hii ni wiki ya neema, lazima tutamani kutoka. Nimependa na ujumbe huu. Jitahidi wapendwa, usiku wa manane wakati watu wamelala, amka uombe. Mbingu zimetulia, dunia imetulia, hapo ndio peleka malalamiko yako kwa Mungu. Tujitahidi kuomba. Unajua ulokole wengi wanataka kuombewa ombewa tu. Yaani hao wanaokuombea sina wao wameacha vitanda. Wako watu maarufu kweli, baba naomba uniombee. Tena mwingine anakupangia kabisa, baba naomba ufunge kwa ajili yangu. Funga na wewe. Kama kufunga ni vizuri, mbona ufunge? Eti. Yaani anakutuma kabisa, tena jasiri kabisa, baba naomba ufunge kwa ajili yangu baba. Ni rahisi. Mbona wewe ufunge? Sina wewe ufunge kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Naomba msimame sasa tuombe. Hapa najua watu wataogopa kuona niki.